Amri za Mungu ndio hizo hizo sheria ambazo tunapinga nazo uhalifu. Kwa hiyo nao tuko nao moja kwa bega kwa bega katika kufanya doria za kupinga uhalifu. Viti hivi vinaweza vikaonekana ni vitu tu kama viti, lakini impact yake ni kubwa katika tasnia nzima ya kukabiliana na uhalifu. Wao kama viongozi wa dini wanafanya doria kwenye ubongo wa watu kwa maana ya fikra. Sisi kama vyombo vya dola tunafanya doria za moja kwa moja zinazoonekana kwa lengo moja la kuendeleza ile dhana ambayo tunayo katika jeshi la polisi la ushirikishwaji wa jamii. Viti hivi ambavyo tumevipata tutavitumia kwa ajili ya kutumia kwenye madarasa yetu ambayo tutakuwa tunaelimisha askari, lakini pia viti hivi kama mnavyoviona ni movable, tutakuwa tunaenda navyo kwenye maeneo mbalimbali katika maeneo yetu ya mkoa pale tutakapokuwa tuna majukumu ambayo tunataka kuelimisha jamii. Kwa sababu mara nyingine tunaenda kwenye mikutano ya kuelimisha jamii, mtu hawezi kusimama muda mrefu afu kamuelimisha kitu akaelewa. Tunatoa elimu kwa kina mama, kwa watoto, kwa wazee, kwa vijana na makundi yote ambayo yanaathirika na jambo hili. Sasa mara nyingi tunakuwa tunakosa viti. Kwa hiyo kanisa letu la Efatha kuliona hili na kushirikiana na sisi, tunaweza tukasema pia wanatekeleza baadhi ya maelekezo ya serikali.
Kwa niaba ya kanisa la Efatha tuna jambo ambalo tumeliona ndani ya kanisa letu tuliweze kulifanya katika jamii yetu ya mkoa wa Morogoro. Lengo la kutoa viti hivi ni ile kuendeleza ule mwendelezo wa jamii. Sisi ni kanisa, lazima tuonyeshe nini Efatha inafanya na nini kanisa linafanya. Kwa hiyo tumelitambua hilo na lengo letu ni kwamba pia kituo chetu kiweze kuwa na maendeleo mazuri, na si hilo tu tunafanya na tutazidi kufanya siku zijazo. Fanye kazi hii ili kuweza kuifanya Morogoro pia ikae mazingira yenye amani, yenye utulivu. Jambo hilo ambalo tumeliona, si hilo tu, tulianza hospitali kubwa, tumeweza kuwasilisha vifaa kwenye wodi ya wazazi katika hospitali yetu ya mkoa. Eneo tunaloishi pia katika eneo la mtaa wa Area 6 tumeweza kuwasilisha pia vifaa vya ujenzi katika ofisi ya mtaa wetu. Tunamshukuru Mungu na leo tumepata kibali tena kingine kwa ajili ya kituo kikuu cha polisi. Kwa hiyo kwa niaba ya Efatha Church popote pale walipo, sisi leo tunawakilisha viti 200 kwenye kituo chetu cha polisi cha mkoa wa Morogoro.
Tunaona jamii iko inapambana na kushughulika na masuala ya uhalifu na kanisa pia inadili na jamii. Kwa hiyo sisi kama kanisa wanafundisha mafundisho ambayo yanaweza kawafanya jamii ikaepuka kufanya dhambi ambayo wakamkosea Mungu. Kwa hiyo kanisa kama kanisa kuhusu jamii ni kwa kutoa elimu, kwa kuwafundisha na kuwaelekeza waache dhambi, waache yale mambo ambayo yanakuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu ambayo yanasababisha kufanya makosa. Kwa hiyo na sisi kama kanisa kwa kushirikiana na polisi ndio tumeona tukafanya hili jambo ambalo tumelifanya.
Taarifa hiyo tulipokea vizuri sana, tena kwa shangwe. Tulifurahia kwa sababu hili ni jambo la kijamii, na ukiangalia shughuli za makanisa ni pamoja na kuhudumia jamii, na sisi tuko katika jamii. Sasa kwa nini tusitoe mchango wetu? Kwa hiyo hili jambo limetufariji.